BigChawa, BigChawa, BigChawa,
BigChawa.
Ndauka.
You know my mom.
You know what?
You know my mom.
Jamani Rose, nimefurahi sana kuja ofisini kwako.
Asante, na mimi nimefurahi pia kwa ujio wako.
My mama amendrop pale nje, true story, na benzi yake ile. Tulipata kidogo crash last week. Tulikuwa kwenye house party ya my grandpa kule Posta downtown. Then iko sawa, gari imerecover.
Ah, ndo maana my mom nyingi, kumbe grandma yuko Posta pale downtown.
Bibi Kariakoo.
Yeah?
Mama Masaki, Daddy Mikocheni.
Oh, darling. Oh, you're such a cute boy.
Really? Liki kwenye bio kazi ni kwa mara ya kwanza kabisa, mara ya pili by the way.
Yes, mara ya pili.
Tulipiga story mara ya mwisho, tulikuwa Mikocheni, una ride uko na mtu wako. Ulikuwa kinyonge by that time Rose Ndauka. Sasa umeshine sana, umependeza, umeenda mjini.
Asante. Da, hamna bwana. Yani
Congrats a lot. Kazi na TB Chat hizi utaona ofisi Palace. What a place, what a location. Jina lako Rose Ndauka alikwenda sana mjini la kustua vile, lakini umefanya kitu kikubwa ambacho ni zaidi ya baadhi ya maslei au mamadamu ambao walitishia kwa namna yao ikawa kinyonge.
I appreciate kwa kweli, nashukuru sana kwa kuliona hilo.
Kwanza umetoa ajira kwa haraka haraka, nimeingia kule eneo lako nimekuta mabinti zaidi ya wangapi haraka haraka ukiangalia?
Yani nina vijana bila kutaja mabinti na makaka, nina vijana almost 14.
14.
Yes, kwa ofisi hii tu ya Connection. Ukienda kwenye ofisi nyingine ambayo ni Oh, cars and come on.
So kuna ofisi nyingine? True story.
True story, man.
Mzee Rose, hamna kibaba au sponsor behind the scene ambaye ana establish michongo yote?
Hapana, yani naomba tu niwaambie vijana, mafanikio hayaletwi kwa kuwa na masponsa. Yeah, unaweza ukawa na masponsa kibao, lakini wewe hujui unataka nini. Kwa utaishia kununua Peruvian wigs, utaishia kununua iPhone sijui 11 sijui Exactly, utaishia kupiga selfie huko hoteli kubwa unakula.
Kupiga selfie mageti ya Masaki kwa kina BigChawa.
Utashindwa hata kuwafanya nini, utawatumia vipi hao masponsa. Lakini kiukweli I fight, yani nilipambana sana mpaka kufikia hapa.
Wewe mwenyewe true story.
Mimi mwenyewe, na kama kuna support za rafiki zangu, familia yangu, ni support ya kawaida binadamu yoyote ambaye anahitaji.
Sasa kuna binti ambaye Rose ana ndoto za kuja kuwa kama wewe. Lakini sasa bado ndio muda ambao anatumika.
No.
Umeelewa somewhere somehow.
No.
Unamwambia nini ili aweze kufikia malengo ya kuja kuwa Madam Diva ambaye amejiwezesha mwenyewe?
Okay, yani kama wewe binti sasa hivi unaniangalia mimi Rose kama as a role model.
Naam.
Lazima kuna baadhi ya vitu unapaswa kuvifahamu. Na vitu ambavyo unapaswa kuvifahamu ni kwamba lazima uweze kuona maisha yako ya baadaye kabla hujafika. Yaani lazima uweze kuiona ndoto yako. Si unakuwa na ndoto ya kuwa Rose Ndauka? Sasa unatakiwa uione yani kwamba yule Rose Ndauka ile ambaye natakiwa kuwa, natakiwa nifanye nini niweze kufikia pale.
Ile kwamba wanaamini kwamba lazima nifanye picha chafu ni trend, niwe na jina, DM zije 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 za masponsor afu nifanikiwe.
Hapana, waangalie kuna mifano ya dada zetu kibao. Yani hata kama sijajiongelea mimi kama mimi, kwa sababu nikijiongelea mimi wengine watasema oh, Rose anajaribu sijawahi kupiga mapicha machafu, yani kwamba eti napiga mapicha machafu ili nivute watu wanifollow sijui nini. Wamwangalie dada yetu mpenzi Mona Lisa, bado yuko anafanya sanaa yake, anaheshimika, maisha yanaendelea, lakini hajawahi kusema apige picha chafu. Binti jithamini, binti jipende, ringa, dengua. Yani sio binti, yani huyo mtu anakuja si mmoja tu na niko kwenye boda boda nakuja, jamani.
Rose, nimependa sana hiyo nani yako. Niambie true story. Wakati gani ambao unahisi ulitumika na kitu gani ulifanya enzi za kutafuta njia hizo kilikukosti sana?
Okay, muda mimi nimetumika ni ule muda wanasema wanaita sijui ni foolish age, ile mambo ya marafiki wa shule sijui nini. Kuna muda kiukweli jamani, nilitumika vibaya sana kwa sababu nilikuwa naenda club Alhamis, Ladies Free, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili. Yani hata hujui kwa nini unaenda, lakini tu kwa sababu marafiki wanaenda basi na wewe unataka kuwepo kule.
Kwa huo ndio muda ambao nilitumika, but thanks God, ananipenda sana Mungu wangu, aliweza kunigusa na kunionyesha wapi napaswa kuelekea.
Kwa upako.
Kwa upako na matakwa, lakini kwa sababu mimi nilikuwa nataka kuwa boss lady zamani. Oho.
So kumbe true story niko sehemu ya ndoto yako.
Of course niko sehemu ya ndoto yangu and I'm not regretting, I'm very thankful na nashukuru kiukweli.
Ngoma gani za hip hop zile ambazo una bang nazo sana ukiwa kwenye ride au ukiwa ofisini, ukiwa home, shwari?
Hodi kwa mama mtoto mchokozi.
Nyingine?
Nyingine ya sasa hivi ni ya Young Lunya. Yes, anakuambia wewe kwenye crew yangu kwani unamweza nani?
Nani?
Rachel, Rosie, nobody, no. I'm out.
Lunya namkubali
sana kiukweli. Dogo amefanya kitu na anaonyesha kiukweli, kwa sababu the way ana flow unaona kabisa kijana hatania anachokifanya, anafanya akimaanisha.
Afu kumbe una tone fulani hivi ya kurap. Hebu mdundo huu hapa. Speed some bars kwenye kumi za maangamizi Big Chawa. Big Chawa, big the big Chawa.
Yani I knew mara mwisho kumbuka ulifanya ni rap.
Big Chawa, big the big Chawa.
Kwa nini ulifanya hivyo?
Big Chawa, big the big Chawa.
Sasa kwa nini unipige pini na shangaa?
Big Chawa, big the big Chawa.
Mwanga ulikuwa mwingi wejo zimetaa.
Big Chawa, big the big Chawa. Big Chawa, big the big Chawa.
Siwezi tena nyanyuka nimedua. Da.
Big Chawa, big the big Chawa.
Kweli bado nakataa.
Nakataa kitaa. Minister.
Yep.
Big Chawa ni kukundi.
Jamani. Kazi usintaji.
Planet Bongo, Planet, Planet Bongo, Planet. Yeah. Siwezi kukosa kabisa, mtu akizima redio ni vita. Nachokipata fulu ni bata. Planet Bongo. Kama mjanja huwezi kukosa. Planet Bongo. Tega sikio kimeshawaka. Planet Bongo. Na kinapendwa na kidadika. Planet Bongo.